Nichukue, ukiangalia tu hivi mkurugenzi, unaona kuna hati humu zimeandaliwa humu, zipo mafaili haya karibu nusu yote yana hati zimeandaliwa, lakini wenye hati hawapewi. Zote hizi ni hati zimeandaliwa hizi, si unaona yamebebana mawili mawili eh? Nikitoa hii hapo unakuta kuna hati ilishaanza kuandaliwa humu. Hati hii hapa ilishaanza kuandaliwa, alafu ziko loose, anytime zinachomoka zinapotea. Huyu anaandaliwa hati hapa, lakini anadaiwa miaka kuanzia 13 hajalipa. Ameshaanza kuandaliwa hati, sijui ndo anamtaka alipe alafu ampe. Huyu anaitwa nani? Flata Egata Shem Magafu, toka 2010 yuko hapa. Na tatizo nini? Yaani hapa nikiendelea hapa vyote ni hivyo hivyo tu. Mheshimiwa mbunge, si unaona kila siku wabunge wanasema wizara haitoi hati na nini. Mnaona matatizo yaliko. Yanaanzia huku huku kwenye halmashauri. Lakini tukiwa mle bungeni, wabunge ni wakali kweli kweli. Kwamba hati mtu anaomba miaka 3, miaka 4 hajapata. Lakini tunaona tatizo na chanzo kiko wapi? Wakurugenzi huwa hawapiti kwenye maeneo haya kuangalia mkajua nini kinafanyika, kwa sababu mngetusaidia kupita hawa watu wasingekuwa wazembe kiasi hiki. Sasa hapa yote haya mtu ameweka pending toka 2010, 12, 13, wote wanadai. Na mmoja huyo tumempigia anathibitisha alisha saini, lakini anaambiwa bado kuna fomu za kujaza. Anawezaje kusaini hati alafu bado kuna kitu cha kudai? Manake hati ni kitu cha mwisho kuandaa. Unamwandaliaje hati unamwambia saini alafu unamwambia bado kuna nyaraka? Zipi? Uliwezaje kuandaa hati? Mafaili hayana utaratibu. Tulishaandaliwa. Hii Translander inaonyesha mawasiliano ndani kwa ndani. Wewe fanya hiki, kikao kimekaa, sijui fanya nini, inaelekea. Dokezo fanya hivi, nenda mkahakiki vipimo nini, viwanja vya mtu, nenda. Minute sheet hakuna. Lakini faili limeshafikia kwenye final stage ya kuandaa hati. Manake hapa mtu anaweza akachukua faili kuanzia mwanzo, akapokea fomu, akagawa kiwanja, akatoa hati, hakuna mwingine anayejua. Mwisho wa yote hamwezi kukwepa double allocation. Lazima mtakuwa nazo tu. Kwa sababu ni mtu mmoja anafanya process ya kwanza mpaka ya mwisho. Alafu migogoro utaimalizaje kwa staili hiyo? Haiwezekani, haiwezekani. Huyu wa 2015. Barua zipo, mkalipa ndo nani? Hana hata signature. Zote ziko humu, hazina sahihi. Barua inaandikwa haina signature. Zote haina. Hakuna barua ya maombi, hakuna nini, lakini hati imeshaandaliwa. Hapa kwa nini usikute kuna double allocation? Picha hakuna. Huyu toka mwaka 2011. Hati imeanza kuandaliwa, lakini taratibu zote hazikufuatwa. Hakuna nyaraka zinazoonyesha mtiririko wa mawasiliano ndani ya ofisi. Watu kila siku wanalalamika kwamba hawana hati. Mmewatangazia kwa njia ipi? Hamna mawasiliano nao?
Hatuna namba zao za simu. Tulitangaza kwa kuweka matangazo kwenye mbao za matangazo kwa kutoa.
Toka 2016.
Naam, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Kamishna, ulishafika?
Mheshimiwa, tulitembelea hapa na kamishna. Tena kamishna wangu huyo huyo tulitembelea hapa na tuliliona hilo, na kamishna aliagiza nami nilisisitiza kwa sababu ndio kilikuwa kilio changu cha kwanza kwa kamishna. Tulikagua na tuliliona hilo na afisa huyo alikuwepo, lakini kipindi hicho alikuwa mwenzake na kaimu, na ni mwaka huu. Kwa hiyo tukaagiza kwamba hizo zote ziwafikie wenyewe, kwa sababu katika vitu ambavyo tunaamini ni taarifa za upatikanaji wa huyu mteja anayekuja kwetu. Tulikagua mheshimiwa na kamishna huyu hapa wa kanda ofisi hii hii, na tuliagiza hilo.
Na za 2018 pia nazo hazijapata watu. Haya mafaili yote yamekaa hapa, yana hati za watu. Kuna hati za watu zimeandaliwa hapa, alafu watu hawajapewa. Hizo za 16, hizi za 18. Ni nyingine ya 16. Yaani ukiangalia tu hapo unaona faili lenye hati ambayo ipo imeandaliwa lakini haijaenda kwa mwenyewe. Haiwezekani watu wasipatikane na kila siku watu wanalalamika kwamba hati zao hazitoki, alafu niambie mmetoa matangazo watu hawapatikani. Haiwezekani, haiwezekani. Hii kitu haiwezekani. Wewe ni mkuu wa idara?
Kwa sasa ni kaimu mkuu wa idara,
Mkuu wa idara yuko wapi?
alikuwepo amehama, amehamishiwa wilaya ya Malinyi. Amehama, ana wiki mbili zilizopita.
Na mko wangapi kwenye idara?
Mwingine yuko wapi? We ni nani?
Sofia Athmani Chivia, afisa ardhi msaidizi.
Anayetayarisha hizi ni nani?
Tunatayarisha wote mheshimiwa.
Kwa hiyo mnaridhika katika hatua hii?
Hapana mheshimiwa, tunajitahidi sana kuwatangazia, lakini sasa unakuta wateja wengine wako mbali.
Hivi hamna jibu lingine la kuweza kuniridhisha? Hao watu wako mbali, wako wapi? Wako wapi? Kwamba wanatangaziwa alafu hawaonekani, wako wapi? Wanalipa kodi?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Haya, nipe invoice za hawa wote. Mtolee invoice za hawa ambao wanalipa kodi bila kujua kwamba wanahitaji pia kutumia hati zao kuweza kupata nani. Halo, habari yako?
Wapi habari?
Ya, mimi naibu waziri wa ardhi. Mwenzangu nani naongea na wewe?
Mimi naitwa Francis Zwakuu.
Francis Zuakuu, uko wapi?
Zwakuu, nipo Igunga.
Uko Igunga?
Ndio, ndio.
Hapa Sikonge una hati yako?
Hati
Hati ya kiwanja?
hapo nina viwanja lakini nilikuwa sijapata hati bado.
Tatizo ni nini?
Walisema kwamba mpaka uombe si ndio uweze kupata hati.
Mpaka uombe?
Eh,
Unaomba kwa nani?
kuna kipindi ambacho niliwauliza sasa hiyo hati inabidi niombe kwa nani? Akasema sasa inabidi urudi Sikonge pale uanze kujaza, kuna fomu za kukuombea hati na uweze kuandalia hati zako.
Mbona ulisha saini kwenye hati alafu hujaja kuchukua?
Nimekuja nimefika mpaka mkoani Tabora pale kwenye ofisi nikaulizia, wakaniambia hiyo hati mpaka uweze kuandaa wewe na mpaka uweze kuomba. Nikawasiliana na yule wa Sikonge pale akanambia siku ukija huku basi njoo ili tuweze kujazia jazia.
Mbona kwa huyu mtu wa Sikonge hati yako unaonekana wewe ulisaini?
Na nakumbuka kuna kipindi kuna fomu zilikuja na tukasaini.
Ehe.
Eh,
Kwa hiyo shida ni nini? Hujajua tatizo nini mpaka leo hujapata?
sijajua tatizo ni nini kweli mpaka sasa hivi sijapata.
Unadaiwa shingapi?
Si labda kwa mwaka jana, lakini kwa mwaka juzi nakumbuka nilimtumia mtu fedha na akanilipia,
Na ukapata na stakabadhi yako?
nikapata na stakabadhi yangu. Eh,
Haya, asante.
haya.
Sasa mbona hakuna tatizo? Mmemsainisha, amesha saini, alafu namwambia kuna fomu za kujaza. Fomu gani za kujaza?
Mheshimiwa Naibu Waziri, huyu alikuwa ni mtumishi wa TAKUKURU pale, nimeshamkumbuka. Na nadhani kwa mara ya mwisho alikuwa anawasiliana na afisa ardhi ambaye alishahama. Kwa hiyo suala la kumwambia aje ajaze hizo nani, yeye alikuwa anadai kwamba yuko mbali mpaka atakapopata muda wa kuja kusaini hizo nyaraka muhimu ambazo zinastahili.
Sio kweli. Si umemsikia alivyosema?
Ndio.
Mbona hajasema kwamba yuko mbali?
Yeye kwa mara ya mwisho walivyokuwa wanawasiliana na afisa ardhi ambaye alikuwa anamtayarishia hizi hati, kwa sababu hii hati ni ya muda mrefu tangu ianze kuandaliwa.
Hiyo ni ya faili. Haijaandikwa jina nyuma.
Haina mfahamu, huyu ni mtumishi mwenzetu hapa halmashauri, nitatafuta faili lake tena.
Na hizi toka 2015 mmeandaa, haijaenda kwa mhusika. Wala hakuna kinachoonyesha kwamba kuna mahali amekwama. Hakuna picha ya mmiliki, lakini hati imeshaandaliwa. Hakuna picha, hakuna fomu ya maombi ya kiwanja. Yaani vipo tu. Haya, fomu ipo. Nani huyu mama nani anaitwa? Tausi Shaibu Mwijabe toka 2010. Toka 2010 huyu mama amelipia nani zake hapa, hati mpaka leo hajaandaliwa. Naye shida ni nini?